Wanaume wengi huwa wanajuta baada ya kuwaacha wake zao na kwenda kuvamia wanawake wengine kwa kuhisi kwamba wanaenda wakapata furaha huko kwingine wanapokwenda na kuwaacha wale ambao Mungu amewapangia katika maisha yao. Nisikilize kwa umakini. Kila mwanamke ni mzuri, lakini si mzuri kwa kila mwanaume, na kila mwanaume ni mzuri, lakini si mzuri kwa kila mwanamke. Kuna watu katika maisha hutaki hata kuwaona, lakini kuna watu hawataki hata kuwakosa. Kuna watu ni wabaya sana kwa watu fulani, lakini si kwa watu fulani. Mimi leo ni bora sana kwa Lilian, lakini naweza nikawa adui mkubwa sana kwa mtu fulani. Kuna watu wewe umewaumiza, hawataki kukuona maisha yako. Yaani wanasubiri waone kaburi lako, sio kukuona wewe ukiwa. Lakini kuna watu wanakosa usingizi kwa ajili yako wewe, hawakuoni. Hii inamaanisha kwamba hatuwezi kuwa bora kwa kila mtu. Hatujatengenezwa hapa duniani kwa watu wote. Kila mmoja ana spea yake. Ni muhimu Roho Mtakatifu kukusaidia kujua ni mwanamke gani aliye sahihi ambaye ndiye atakayekuwezesha kutimiza maono ulionayo.